Pesa mfuko haimaanishi kwamba sina kitu. Petro anasema sina fedha wala dhahabu, lakini manake sina pesa na dhahabu sina, nakubali, lakini kuna kitu niko nacho, na nataka nivuruge imani yako. Unachokiomba ni kidogo kuliko unacho. Hakuna mtu yuko na amen zaidi ya jirani yake. Narudilia kusema unachokiomba ni kidogo sana kuliko unacho. Niwaulize swali, bei ya mlima, kisu na kuni na kondoo moja, ya wapi ya bei kali? Mlima. Kwa tafsiri nyingine, bei ya ndoa uko naomba na pumzi ya uzima yenye uko nayo, ya wapi ya bei kali? Pumzi ya uzima yenye uko nayo. Baba, siyakuwa na ndoa lakini niko na pumzi ya uzima. Na Biblia iseme kila mwenye ndoa amtukuze Bwana. Maandiko nasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Kati ya kuomba Mungu viato na kuwa udongo, akaona kwenye mwanadamu alitokaka, akaona ni mchafu, akaona hawa wote hapa ni mchafu, akaingia msheria. Sheria inasema ukiona mwanamke tu kwa kumtamani ulishazini naye. Oro mama alikuwa havali aba papa wote na atokwe kiroho ukiona tu mwanamke mwenye havali utasikia mbaya. Yesu akawaambia, mimi siseme msimpige mawe mwenye hana dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe. Njoo akaangalia, akasema kwanza ushasikia mbaya. Mwingine akasema kwanza wewe ni mwizi mayabani waka tu. Wote wakamwacha. Haitakufanya usiwe baba. Akamwambia kuni hii naiona hapa, mlima ule nauona pale, na kisu naiona hapa, lakini kondoo iko wapi? Kwa tafsiri nyingine, sadaka ikauliza mwenye ataitoa. Toa nani? Tafuta exchange. Hayakufiaka hivi. Unataka chomola hivi. Na kuna mtu ameshatoa pesa kama $100 na hakuwa na yua, na kaenda zilomba nyuma akasema hapana, ni franga ya masomo. Manake sadaka inamuuliza. Lakini sikia kwenye napata tabia. Niko mgonjwa, ni neema kuwa mgonjwa. Nasikia maiti na gonjwa. Oh, niko na madeni, ni bahati kupewa kwanza deni, kula zingine. Oh. Kula deni mpaka mwenye deni abakie muombaji, aanze kuombea uishi. Usikufe na franga yake. Oh, siaolewa hata kukuwa celibateri ngali neema ya kuchagua vizuri, usiende lia mara tatu mara nne. Mimi na wewe kuna kitu tunacho. Ndio maana mwisho ya mwaka hii mimi siko mgrupu ya kusema nilijenga nyumba, nishukuru Bwana, niko na gari, nishukuru Bwana. Mimi hata sina nyumba au sina gari, ni tu uzima yenye niko nayo mwisho ya mwaka hii. Nilisema kule kutoka hapa kwenda China ni teke teke sana kwenda Amerika. Mekutoka mu janvier mpaka Desembre. Haiko visa, haiko passport, ni neema ya Bwana tu. Siku utanisema unakuwa nyuma. Na acha nikwambie kama kusemewa haitamaliza valere yako. Mumanyama zote, nyama ya kwanza yenye ingali bei ni nguruwe, hata kama Waislamu ni wengi. Manake unaweza chukiliwa na watu, lakini baraka zako ziko pale tu. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya kawaida. Hata kama mtu ambie tusikule nguruwe, tutakula. Kwa sababu maneno yenye Mnatuambia juu ya nguruwe haifikie butamu ya mafuta ya nguruwe. Mtu anaangaliaga kwenye intérêt yake iko. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya jirani yake. Kwa hiyo walikusema unakosa appétit, walikusema unashindwa lala, ukitukaniwa kula sana na upagale mafuta kutumbu, adui ataendelea kuuliza habari yako na huko nanepa zaidi yake yeye. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya kawaida. Geukia jirani mwambie usinitete, nionye. Tabia za watu waliookolewa. Ndio maana unawakuta watu wanasema semana semana semana, kwanza ni mpagani tena ni mshenzi. Kwa sababu hivi tuko mwa hii kanisa hapa, kila mtu ana neema yake. Si ndio ordre? Mais pourquoi mulishapata ordre tena munaanza kuya kuuliza avis? Mais c'est profond. Balikuwa na comprendre kama Moïse alituordonne tulapide batu ba hivi. Wewe unasema ni kwa tafsiri nyingine, hata kama Moïse alisema, mais hana neno ya mwisho. Wewe njo uko na neno ya mwisho. Mimi natambia mtu mmoja, mu maneno batu yote niko na kusema, mwenye atasemaka wa mwisho ni Yesu peke yake. Na wewe unasema nini? Parce que Moïse iko chini ya Yesu. Wangapi wanaamini Yesu ni Mungu? Fanya hivi usisikie haya. Sema ni Bwana. Sema na Mwokozi. Moya wakakutana mwanamke anazini kwa Biblia. Yohana sura 8, sijui alikuwa anazini na nani. Inawezekana yule bwana alikuwa sugu. Akakimbia. Na unajua wakibana mtu anazini, manake alikuwa hana manguo. Wakamleta kwa Bwana. Wakamuuliza Yesu hivi, Musa alituambia wanawake kama hawa tuwapige mawe, na wewe unasema nini? Neno ngumu sana. Ufaransa ukisome nasema wakamwambia Yesu, Moïse nous a ordonné dans la loi de lapider de telles femmes. C'est un ordre. Kitabu cha Mwanzo 22 mstari wake wa 7. Isaka akamwambia Ibrahimu baba yake akinena, baba yangu, naye akisema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo, kuni zipo, lakini yupo wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu Isaka. Basi wakaendelea watu wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Amen. Amen. Tunaweza kukaa. Na mshukuru Mungu magharibi ya leo kuwa katikati yenu. Asante pia kwa mchungaji na baraza ya wazee na yule kiongozi ambaye ameandaa hii program. Mungu alitaka leo tuwe pamoja. Nafurahia jinsi mna. Haleluya. Somo ambayo tunakwenda kugawa inasema tabia za wale waliokombolewa, au niseme hali, mwenendo, namna ya kuwa ya wale waliokombolewa. Tupo katika hii dunia sote, lakini utofauti wetu haiko kabila, utofauti wetu haiko jamaa tuliozaliwa, utofauti wetu ni wamoja Wanakubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na wanaamua kuacha kila kitu kibaya. Wengine wanajua kama Mungu yupo, lakini hawamhangaiki. Wanajua hata wale wanaoana, hata wale wapagani unaowajua, wanajua kama Mungu yupo, lakini hawajali. Wengine hawajui kama Mungu yupo. Habari za ufalme wa mbingu iliwafikia wakapuuzia, yaani hawajui. Na kuna kuja utofauti mkubwa, si tu kwa kusimama na vaa koti, si tu kwa kuwa na kitambaa kanisani au kubadilisha jina. Utofauti unatokea pale tabia hazifanani. Wao wakikuona wanasema tupo naye mtaa mmoja, lakini hali yake ya kuishi na hali yangu ya kuishi haiko sawasawa. Muulize jirani yako, wapagani wanakujua kwa nini? Muulize vizuri, kwa sababu ukisema wewe njo Marko, mwa Marko mko wa mwizi. Ukisema wewe njo Mathayo, mko walevi. Manake si kwa jina au kwa cheo, lakini kuna tabia zinazothibitisha kwamba huyu ameokolewa na Bwana. Mtu mmoja aseme amen. Biblia iko wazi inatuambia habari za mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Mungu amemjaribu kwa uzee, anamwambia Isaka. Njia Isaka akaona safari iko suspect, ikaomba Isaka aulize swali ya kifundi. Akamwambia baba yake, nataka nizungumze na wewe, hata kama ni baba. Isaka akasema, kukuuliza maswali haitakufanya usiwe baba. Akamwambia, kuni hii naiona hapa, mlima ule nauona pale, na kisu naiona hapa, lakini kondoo iko wapi? Kwa tafsiri nyingine, sadaka ikauliza mwenye ataitoa, kondoo iko wapi? Ibrahimu alikuwa hana majibu ya kutosha. Ibrahimu akamwambia Isaka, mwanangu, usiogope, Bwana atajipatia. Ile ni mkinywa ndio anasema, lakini mroho kama mzazi machozi ilikuwa inatoka. Na sadaka kisha muuliza, unajua kuna wakati unaweza sema mkanisa utoe na unagusa mfuko pia unachomola $10, inakuuliza utatoa nani? Tafuta exchange. Hayakufiaka hivi. Unataka chomola hivi. Na kuna mtu ameshatoa pesa kama $100 na hakukuwa na yua na kaenda zilomba nyuma akasema hapana, ni franga ya masomo. Manake sadaka inamuuliza. Lakini sikia kwenye napata tabia ya kwanza. Kuni hii, rudilia na hii maneno nasema, sema kuni hii, mlima huu, kisu hii, lakini sadaka iko wapi? Tabia kubwa ya kwanza ya watu waliookoka ni kutambua kwanza vile vilivyo, au niseme Kiswahili ya kuchangana na Kifaransa, kwani kanisa hii naona ni Kifaransa tu. Ni kureconnaître kwanza kenye uko nacho mbele ya kusema kenye hauna. Kuni hii mimi nilisha reconnaître niko na kuni, mlima ile pale, kisu hii, lakini Sadaka iko wapi? Kwa tafsiri nyingine, kabla niombe sadaka, lazima kwanza nitambue kwanza venye niko navyo. Sieleweke vizuri. Utaelewa ukiuliza jirani. Mwambie jirani, mbele ya kuomba Mungu, tambua kwanza kiasha kufanyizia. Mwambie vizuri. Yaani kutokuwa na pesa mfuko haimaanishi kwamba sina kitu. Petro anasema sina fedha wala dhahabu, lakini manake sina pesa na dhahabu sina, nakubali, lakini kuna kitu niko nacho. Na nataka nifuruge imani yako. Unachokiomba ni kidogo kuliko unacho. Hakuna mtu yuko na amen zaidi ya jirani yake. Narudilia kusema unachokiomba ni kidogo sana kuliko unacho. Niwaulize swali, bei ya mlima, kisu na kuni na kondoo moja, ya wapi ya bei kali? Mlima. Kwa tafsiri nyingine, bei ya ndoa uko naomba na pumzi ya uzima yenye uko nayo, ya wapi ya bei kali? Pumzi ya uzima yenye uko nayo. Baba, siyakuwa na ndoa lakini niko na pumzi ya uzima. Na Biblia iseme kila mwenye ndoa amtukuze Bwana. Maandiko nasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Kati ya kuomba Mungu viato na kuwa na miguu, ya wapi ya bei kali? Miguu. Hata kama sina viatu lakini basi si miguu niko nayo. Na niko na amani zaidi ya jirani yake. Manake kati yetu sote hapa tusiendelee kusumbua Mungu kama hatuyatambua kenye kiko. Ambia jirani kuko kenye uko nacho. Oh, niko mgonjwa, ni neema kuwa mgonjwa. Eske maiti na gonjwa? Oh, niko na madeni, ni bahati kupewa kwanza deni, kula zingine. Oh. Kula deni mpaka mwenye deni abakie muombaji, aanze kuombea uishi. Usikufe na franga yake. Oh, siaolewa, hata kukuwa célibataire ingali neema ya kuchagua vizuri. Usiende lia mara tatu mara nne. Mimi na wewe kuna kitu tunacho. Ndio maana mwisho ya mwaka hii mimi siko mgrupu ya kusema nilijenga nyumba, nishukuru Bwana, niko na gari, nishukuru Bwana. Mi hata sina nyumba au sina gari, ni tu uzima yenye niko nayo mwisho ya mwaka hii. Nilisema kule kutoka hapa kwenda China ni teke teke sana kwenda Amerika. Mekutoka mu janvier mpaka Desembre. Haiko visa, haiko passport, ni neema ya Bwana tu. Praise the mighty Lord. Tabia za watu waliookoka ni kutambua kwanza kilicho. Sina pesa mingi lakini nakula na mimi nanenepa. Nashinda baere munene, inatosha ile. Tambua kwanza ile yenye uko nayo. Na niko na mimi zaidi ya jirani yake hapa. Kuna wakati tunanungunikaka kwa sababu hatuna macho ya kuona Mungu ametupigania vingapi. Lakini ungelijua vita Mungu amekupigania, ungemtukuza Bwana usiku na mchana. Wewe ukamwambia Mungu kondoo iko wapi na utambue mlima yenye iko pale. Unahitaji ndoa sawa, juu kifua iko sawa sawa. Unahitaji kazi sawa, juu kuna nguvu Mungu amekupa. Kwa hiyo kuna kitu Mungu amekupa. Mtu mmoja aseme amen. Tabia ya pili ya watu waliookoka. Ibrahimu ni baba, ameongea na Mungu, lakini mimi Isaka nisikufie mroho. Mimi Isaka nisiite hao watumishi tuanze ongea juu ya baba. Mimi Isaka nimuulize baba.
Amen.
Geukia ndugu yako mwambie walioongea wateti.
Yes.
Mwambie waliookoka wateti.
Ukiona mtu na zile tabia za kusemana semana, ujue ni mshenzi na yaokoka. Mtu aliyeokoka mambo ikimsumbua anakufuata, anakwambia baba, tuko tunaenda huko, lakini nilishasikia habari zako, wewe unanisemaka, acha hii tabia. Kila mtu wa kusemana, hakuna wokovu yenye iko ndani yake. Kuja huko. Umeokoka, lakini mtu ambaye mko naye kanisa moja unamsema sema kila fasi. Bwana yako nampeleka tabia zake zote kwenu kunyumba, hata mkisameana jamaa haisameaki. Kwa hiyo ukiokoka, shwa ni mbili, mtu akikukwaza swate unamwambia au swate unamwombea. Inaishi kaa huko nyuma. Jina lako nani? Mie na Emmanuel nani mwiko mbele? Ukiniuliza kisi anavala Emmanuel nitakwambia. Pourquoi sitakwambia? Si niko mbele. Kiuliza Emmanuel mimi navala yeye atasahau. Juu ya nini? Sijui iko nyuma. Una comprendre que kila mwana kutukanaka na kwaka fanya hivi. Sema biko nyuma wale wa hapa kuna watoto wa shule. Wako wapi? Salimia watatu, mwambie siku utanisema unakuwa nyuma. Na acha nikwambie kama kusemewa haitamaliza valere yako. Mumanyama zote, nyama ya kwanza yenye ingali bei ni nguruwe, hata kama Waislamu ni wengi. Manake unaweza chukiliwa na watu, lakini baraka zako ziko pale tu. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya kawaida. Hata kama mtu ambie tusikule nguruwe, tutakula. Kwa sababu maneno yenye mnatuambia juu ya nguruwe haifikie utamu ya mafuta ya nguruwe. Mtu anaangaliaga kwenye entere yake iko. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya jirani yake. Kwa hiyo walikusema unakosa apeti, walikusema unashindwa lala, ukitukaniwa kula sana na upagane mafuta kutumbu, adui ataendelea kuuliza habari yako na huko nanepa zaidi yake yeye. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya kawaida. Geukia jirani mwambie usinitete, nionye. Tabia za watu waliookolewa. Ndio maana unawakuta watu wanasema semana semana semana, kwanza ni mpagani tena ni mshenzi. Kwa sababu hivi tuko mwa hii kanisa hapa, kila mtu ana neema yake, kila mtu yuko na valere yake, kila mtu yuko na shida yake. Sasa kukutanana kanisani isitufanye tuzoeane sana. Usiingie mu maisha ya mwenzako, yako ilisha kushinda, fanya yako. Bashenzi moya wakakutana, mwanamke anazini kwa Biblia. Yohana sura 8, sijui alikuwa anazini na nani. Inawezekana yule bwana alikuwa sugu, akakimbia. Na unajua wakibana mtu anazini, manake alikuwa hana manguo. Wakamleta kwa Bwana, wakamuuliza Yesu hivi, Musa alituambia wanawake kama hawa tuwapige mawe, na wewe unasema nini? Neno ngumu sana. Wafaransa ukisoma inasema wakamwambia Yesu, Moïse nous a ordonné dans la loi de lapider de telles femmes. C'est un ordre. Hawa waivi hawa tulipewa mamlaka ya kuwalapide. Wewe unasema nini? Na hawa watu ni makosa abayue maana ya ordre. Wakati ordre iko inaomba kuexecute.
Si ndio ordre? Mais pourquoi mulishapata ordre tena munaanza kuya kuuliza avis? Mais c'est profond. Balikuwa na comprendre kama Moïse alituordonne tulapide batu ba hivi. Wewe unasema ni kwa tafsiri nyingine, hata kama Moïse alisema, mais hana neno ya mwisho. Wewe njo uko na neno ya mwisho. Mimi natambia mtu mmoja, mu maneno batu yote niko na kusema, mwenye atasemaka wa mwisho ni Yesu peke yake. Na wewe unasema nini? Parce que Moïse iko chini ya Yesu. Wangapi wanaamini Yesu ni Mungu? Fanya hivi usisikie haya. Sema ni Bwana. Sema na Mwokozi. Sema Yesu ni kitu ya maisha yangu. Mwenye atasema wa mwisho ni nani? Na Yesu aliprouve kama anashinda Moïse kila kitu. Zamani mnajua muujiza ya kwanza ya Musa. Muujiza ya kwanza ya Musa aligeuza maji damu. Watu wakafa Misri. Yesu naye akaanzia hapo hapo kwenye maji. Muujiza wa kwanza wa Yesu aligeuza maji nini? Akasema vile aligeuza maji damu, acha mimi nianzie kwa divai. Nimeoneshe kwamba yeye iko chini. Nakumbuka Musa alikosa njia kwa bahari ya Shamu akaipasua. Yesu alipasua bahari. Yesu yeye alifanya nini? Yeye alikanyaga ili ambie Musa bila ya kupasula manjia, ni njia ya kweli. Nakumbuka wakati Musa alisirika sana mpaka mlongo ikapasuka ikawameza watu, lakini kifo ya Yesu Golgotha, bulongo ilimeza watu wala ilifanya nini? Ilipasuka ikatapika watu. Mnakumbuka Musa aliposirika akapasua amri 10, lakini kifo cha Yesu Golgotha haikupasua neema, ilipasua pazia ya hekalu ili hata we mwenye dhambi upate nafasi ya kwenda kwenye Yesu yuko. Mwanamke aliyefanya uzinzi wakati wa Musa alipigwa mawe, lakini wakati wa Yesu jiwe iliyo hai peke yake ilimwangukia ikamsaga na kumpa uzima. Sasa Yesu iko zaidi ya Musa. Wa hivi wapigwe mawe, na wewe unasema je? Kwa Biblia Yesu aliwaambia wasimpige? No, Yesu alijua vitu viwili. Nikiwaambia wasimpige mawe, watasema tunayuana. Dunia iko compliqué. Na hivi sio wake. Watasema vraiment copie. Parce que dunia leo inasemeanaga vyote. Na nikisema wamupige mawe, kazi yangu ya ukombozi nitakuwa nimeishindwa. Yesu akaishuka chini, akaona budongo, akaona kwenye mwanadamu alitokaka, akaona ni mchafu, akaona hawa wote hapa ni mchafu. Akaingia msheria. Sheria inasema ukiona mwanamke tu kwa kumtamani ulishazini naye. Oro mama alikuwa havali aba papa wote na hata ukwe kiroho, ukiona tu mwanamke mwenye havali utasikia mbaya. Yesu akawaambia, mimi siseme msimpige mawe, mwenye hana dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe. Njoo akaangalia, akasema kwanza ushasikia mbaya. Mwingine akasema kwanza wewe ni mwizi mayabani waka tu. Wote wakamwacha, akabaki na Yesu peke yake. Ipo siku maadui zako wote hautawaona. Wanaokutakia mabaya kuna siku hautawaona, utabaki na Yesu peke yake. Akamwambia nenda zako, usifanye dhambi tena. Leta makofi kwa Yesu. Walifanya makosa hawa, wangemuua na yafika kwa Yesu.
Ingelikuwa sawa, lakini kumleta kwa Yesu tena akufe haiwezekani. Balozi ya jamaa yako wangelikuwa na uyaiwa Mungu mahali hapa, vile ulishaokoka, ile mipango yao haitakamata juu ya maisha yako. Na niko na amen zaidi ya mvaze yake. Tabia ya waliookoka, hawateti, wanaongea au wanaombeana. Nipe amen zaidi ya kawaida. Pointi ya tatu. Ibrahim, nipe mwana wako wa pekee Isaka. Nipeni maskini. Ni wa pekee, ni wa kupata nyuma ya buzee, na ni mtoto ambaye anabaki faraja, kwa maana Ismaeli haipo. Na kwa tafsiri nyingine, haiko peke yake mtoto wa Ibrahim, lakini ni mtoto pia wa Sara. Ibrahimu anamuuliza Mungu, nikupe aye nichinjie aye, kisha umchome, niko na besoin ya kusikia mafuta ya mtoto, harufu yake. Eske Ibrahimu angeambiaga Sara? Umeshasoma Biblia, Ibrahimu akaambia Sara? Sara si angi Sara. Ibrahimu anaweza ambia Sara, itamfika hayo masikio.